Kwa hiyo kiufupi, aende akachuane na wadogo wenzake. Kama anaweza kuandika barua kwenda CAS, aandike, sisi tuhame ligi ili yeye achukue makombe. Lakini kama sisi tupo, yani anatoka tena patupu. Sifa kubwa atakayoibeba yeye ni kuendelea kugawa utamu na ni mzoefu wa kuboresha utamu wake. Lakini zaidi ya hapo, hakuna kombe lolote atakalochukua Simba Sports Club ndani ya ardhi ya Tanzania.
Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, nipo na Machiri Yanga kizungumzia watu wenye furaha katika nchi yetu kwenye swala la soka. Hapo tutawazungumzia Yanga, kina Machiri Yanga. Vipi, kwema?
Kwema, niambie.
Mambo anasemaje?
Bwana fresh, niambie.
Safi sana. Bwana Machiri, kabla tujaenda mbali, tuzungumzie kwanza kilichotokea hapo juzi. Mtani kashindwa kutamba nyumbani, imekuwa ni kawaida yake tangu klabu bingwa ianze, ameshindwa kutamba nyumbani, kwa maana amekuwa ni mtu ambaye ni kama amekuwa dhaifu hali. Yeye kashinda mbili, kaachia mbili, ngoma sare, kutoka watu wataka kupigana. Kwa nini?
Kwanza lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini jambo la pili kwa mtani wetu ni ule ule mwendelezo wa timu mbovu. Umeona mwendelezo wa timu mbovu, na tunapowaambia kwamba wanasajili bila kuwa na analysis ambaye anajua kujua wachezaji wa aina gani, au tunasema yule wanamuita yule mtu ambaye wa kuchunguza nani anafaa kuichezea timu ya Simba, nani hafai. Hicho ndio kitu ambacho Simba Sports Club ambacho kina wakosti. Umeona juzi walipata nafasi nzuri, wameshinda ndani ya dakika kama 3 hivi goli mbili. Umeelewa vizuri eh? Goli mbili. Kwa hiyo kipindi cha kwanza walishinda goli mbili, lakini baadaye walirizika na goli mbili. Namna walivyo ni watu wa kuridhika na mafanikio ambayo wanayapata ya mapema. Umeelewa vizuri? Na kwa sababu ni malimbukeni katika sekta ya ushindi, yani inapotokea wameshinda wanasahau kila kitu, kuanzia mashabiki, wanachama, viongozi na wachezaji wenyewe mpaka benchi la ufundi, wanasahau kila kitu. Yani wanapokuwa mchezo unaendelea, wao hawana ile kitu kwamba bana mpira bado haujaisha mpaka filimbi ya mwisho ipigwe. Wanaamini moja kwa moja wamemaliza mchezo. Ndio kitu ambacho kimeenda kuwa kosti. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba wameshinda goli mbili, wamekuja ndugu zetu Ditunisi, au sio bwana? Tumekuja tumerudisha zile goli mbili. Ndugu zetu wale ndugu zetu walikuja kutusapoti wakati tunaenda kucheza mechi yetu pale Zanzibar. Tumetoka nao Zanzibar, tumevuka nao tukawapeleka pale kwa Mkapa, tukawaambia jamani, uwanja ndio huu, masharti ya uwanja huu ni 1 2 3. Mkiyafuata masharti basi mnashinda hiyo game. Na ndicho ambacho kimeenda kufanyika. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imeenda sare. Walikuwa wanakufa kabisa, walikuwa wanakufa, lakini kwa kuzingatia weledi wa yule bwana mdogo alopata ile penati kwenda kuipiga, akaona kabisa, alivyoangalia majukwani watu wanalia, wanahuzunika, akajua hii klabu ina matatizo makubwa sana, akaamua kuipeleka juu. Makusudi kabisa, makusudi kabisa. Na tumwambia kocha, muite bwana mdogo, mwambie kabisa kwamba ile nani kama vipi aitoe nje. Ndicho ambacho kimeenda kutokea kwamba amepiga penati imekwenda nje juu kabisa, yani kafanya kusudi, yani tumemwambia tu afanye kusudi. Maana yake ni nini? Angeshinda ile pale. Mashabiki wa Simba na Yanga tofauti yao, mashabiki wa Yanga hawana hasira, wana misimamo, ila mashabiki wa Simba wana hasira.
Ndio tofauti wa mashabiki wa Simba na Yanga.
Simba na Yanga. Yanga wana misimamo, wakisema jambo fulani hatulitaki, ujue msimamo huo utaenda hivyo kwamba wote wanasema sisi hatutaki. Lakini mashabiki wa Simba hawana misimamo, wao wana hasira. Umeelewa vizuri? Badala ya kuweka misimamo fulani hatumtaki basi tuhakikishe anatoka, wao wanaenda kuweka nini? Hasira. Kwa hiyo kutokana na zile hasira zao tulimwambia yule bwana mdogo, bwana hiyo fanya juu chini, kipa adake au atoe nje, fanya vyovyote vile. Kwa hiyo kilichotokea imepigwa penati nje ili kuwaepusha mashabiki wa Simba wasiende wakauana. Haya, ile tu draw umeona shughuli wanaenda kuifanya pale nje.
Wanataka kuzichapa na Mangungu.
Sio kuzichapa tu, wanataka kuua watu. Yaani pale draw wanataka kuua watu. Sasa je, kama ingetokea, yani tuseme tu assume kwamba ingetokea Simba amefungwa ile mechi, nje asingetoka mtu, wangeuana, yani ndani ya uwanja wangeuana. Yani wewe ukimfuata tu angekupiga vibaya mno. Kwa hiyo ili kuepusha lile tukamwambia hapana bwana, usifunge hiyo penati, wewe ipige nje. Imepigwa nje nusura nusura ile pale, ndio unaona kuna wengine wamepigwa marungu, kuna wengine kuna mabomu ya machozi yalipigwa pale, kuna maskini ya Mungu, kuna bwana mdogo mmoja sio anaitwa nani, sio Masudi, sio nani, kenda kampiga mzee wa watu maskini Mangungu, babu yake sio baba yake, yani tofauti ni babu, yani yule ni babu yake kabisa, lakini kenda kamtia konzi rafiki yangu, mimi imeniuma sana. Kwa hiyo kiufupi ni kwamba mimi niwaambie tu mashabiki wa Simba lazima wapate Mtu wa kuwapa semina, yani idara ya mashabiki na wanachama, lazima Simba iwepo. Niambie.
Ukija kuangalia sasa huko wanakuambia wenyewe matumaini yameisha, malengo yao waliyotaka hawezi kutamatika tena. Kwa maana nguvu zote wanazielekezea katika ligi yetu ya NBC hapa Tanzania. Sasa unafikiri hiyo nguvu yao kuelekezea hapa inamaanisha kwamba huko wamekosa wanakuja kuchukua cha hapa? Unafikiri wanaweza?
Kwanza ndoto hiyo nao waifute. Yaani kwanza hiyo ndoto waifute kwa sababu mashindano yote yanayoingia Dar es Salaam Young Africans malengo yake ni kuchukua makombe yote. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kama wanataka kuweka nguvu kwenye ligi ya nyumbani, bi maana ya mashindano ya nyumbani, tunazungumzia wabakiza mashindano mawili tu. Kwa sababu tayari tushabeba ngao, tushabeba Mapinduzi, nani si ndio? Muungano tumebeba. Kwa hiyo kilichobakia sasa hivi kwao maana yake ni FA na ligi. Mapinduzi tumebeba tayari sisi na ngao tumeshabeba. Kwa hiyo kilichobakia kwao ni ligi na FA. Sasa kama hayo mashindano wanataka washinde, waende katika mahakama za soka CAS huko wakamuombe, wakaiombe mahakama ya CAS kuifungulia kesi Dar es Salaam Young Africans, kama kuna uwezekano kwa ubora aliokuwa nao Yanga atoke kwenye ligi aende sehemu nyingine ili aende akachukue kombe analolitaka lolote lile.
Yani Simba wakongee wakapeleke maombi
CAS, yani wapeleke maombi CAS Simba Sports Club, waandike barua yao waipeleke CAS kuiomba CAS kama kuna uwezekano Dar es Salaam Young Africans asishiriki ligi ya nyumbani, kwa sababu amekuwa yeye na kwa ubora wake aliokuwa nao Dar es Salaam Young Africans, kila siku yeye anachukua nini? Anachukua makombe, anatufunga mara 6 na bado mara 7 na ya 8 na ya 9 na ya 10 itakuja. Sasa tunaomba kwa uonevu huu tunaofanyiwa na Yanga, kama kuna uwezekano watoke kwenye ligi yetu watafute ligi nyingine ya wakubwa wenzao, waende labda Misri kwa wakubwa wenzao, waende labda Morocco kwa wakubwa wenzao, waende Algeria huko, waende South Africa, ili sisi tubakie na vibonde wenzetu, walau na sisi tupate nini? Kikombe chochote. Umeelewa vizuri? Lakini kama wanataka makombe na Yanga yupo ndani, uwezo wa kuchukua makombe hawana, kwa sababu Yanga sasa hivi ubora wake unashindana na watu wakubwa. Umeelewa vizuri eh? Timu kubwa anashindana nazo. Simba sasa hivi ubora wake ni kushindana na timu ndogo. Tunazungumzia labda Mtibwa Sugar huko, tunazungumzia labda kidogo Coastal Union, na Coastal Union mwenyewe pia anamsumbua. Tunazungumzia kina Namungo bado anawasumbua. Azam FC amezaliwa juzi tu, yaani mwanangu mimi na Azam, mwanangu mimi ni mkubwa. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Yaani mwanangu mimi kwa umri ni mkubwa kuliko Azam FC, lakini bado pia anamsumbua. Kwa hiyo kiufupi aende akachuane na wadogo wenzake. Kama anaweza kuandika barua kwenda CAS, aandike, sisi tuhame ligi ili yeye achukue makombe. Lakini kama sisi tupo ndani ya ardhi hii ya Tanzania, majanti wa ligi hii ambao tumezoea kuchukua makombe, furaha yetu sisi ni makombe tu, mili inapatikana kwa sababu ya makombe tu, umeelewa? Kama sisi bado tupo, uwezo ya yeye kuchukua kombe la aina yoyote, uwezo huo Simba Sports Club hana mbele ya Yanga. Na labda nikudokeze kitu kimoja katika malengo ambayo tumeweka mwaka huu 26 27, Dar es Salaam Young Africans ni kuhakikisha kwanza anatinga nusu finali ya klabu bingwa. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nia tunayo, uwezo tunao, sababu za kutinga nusu finali tunao. Na ukiona Yanga imetinga nusu finali, inaenda kuokotwa finali. Umeelewa vizuri? Uwezo huo upo. Lakini jambo la pili kwa Dar es Salaam Young Africans ni kuhakikisha anachukua makombe yote yanayoshiriki katika ligi ya Tanzania, yanayoshiriki ndani ya ardhi ya Tanzania. Yaani Yanga anakwenda kuchukua makombe yote unayojua wewe. Lakini jambo la tatu ambalo tumeliweka na ni ndio kubwa kuliko mengine ni kuhakikisha Kolo mwaka huu mwingine anakwenda kutoka patupu kabisa. Yaani asiwe hata na kitu chochote cha kubeba, yani chochote unachokiona wewe. Hata kama ukiwekwa kalamu hii tuigombanie, tutahakikisha achukui. Hata kama yeye akisema anaanzisha ile kombe lake lile la ajabu ajabu ile ambalo kwa analifanya yeye mwenyewe lile, akituambia sisi tuende, tutahakikisha pia achukui. Kwa hiyo kiufupi tunataka Simba Sports Club mwaka huu anatoka tena patupu. Yaani anatoka tena patupu. Sifa kubwa atakayoibeba yeye ni kuendelea kugawa utamu na ni mzoefu wa kuboresha utamu wake. Lakini zaidi ya hapo hakuna kombe lolote atakalochukua Simba Sports Club ndani ya ardhi ya Tanzania kama Yanga anashiriki katika mashindano hayo. Kikubwa atakachokifanya na sifa kuu ambayo tutampa na itabakia kuwepo historia kuandikwa katika ardhi ya Tanzania ni yeye kuendelea kugawa utamu na kuhakikisha anauboresha utamu wake kwa kuwavalisha watoto watu vinyago vya viunoni.
Ukiangalia of course ni nafasi ya sita pale ameshikilia Pamba Jiji kamweka chini, kina umeweka chini watu wengi pale. Nyie nafasi ya pili. Uone kwamba mnyama aliotoka kujeruhiwa kwa Mkapa pale na kutolewa kabisa klabu bingwa, uone kwamba atakuwa na hasira za kutosha kuja kuzimalizia.
Na uzuri wa Simba Sports Club, akiwa na hasira akikutana na watoto wenzake anafungwa. Lakini akiwa na hasira akikutana na Dar es Salaam Young Africans ndo zinamkuta nyingi, 5 6 ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo yeye kwanza aende akarelax, akatulie. Kama anaweza kufanya miujiza yote ya kiusajili aendelee kufanya, lakini kama atakuja kukamia na kama atakuja kuweka hasira kwa Dar es Salaam Young Africans wanapokutana kwenye pichi, naamini kabisa mwaka huu Simba tumemkosa kabisa si chini ya goli 6 mpaka 7 kwa kikosi kile. Mo, nisikilize Mo Chesi, nisikilize mimi. Umeelewa vizuri? Nisikilize mimi. Simba kwa kikosi alichokuwa nacho, kama atakutana na Yanga na akaeka hasira au kukamia kumfunga Yanga, tutahakikisha tunamtoa kwenye mchezo na tunampiga goli 6 mpaka 7. Yaani hilo halina mjadala. Lakini kama atakuja kinidhamu, kwa sababu anakuja kucheza na mkubwa barani Afrika, timu ambayo sasa hivi inazungumzwa duniani, Dar es Salaam Young Africans, sio? Kwa hiyo kama atakuja kwa nidhamu na heshima ya hali ya juu, kumheshimu Yanga kwamba ana kikosi bora na wachezaji bora kuliko yeye, naamini bato litapigwa la maana na Kariakoo Derby tutaifaidi. Lakini kama akija kwa hasira ita anataka kuja kulipa kisasi, I swear mimi nakwambia hii shikeni, Simba Sports Club tutampiga goli 6 mpaka 7.
Mbele ya kina Ture, mbele ya kina Kante, mbele ya kina Rushine De Reuck, mbele ya kina Gueye.
Nakwambiaje? Kwa Simba sasa hivi ilipofikia, unajua ili timu iwe bora lazima iwe na nani, yani uongozi bora, management bora. Umeelewa vizuri? Ili timu iwe bora lazima iwe na uongozi bora. Sasa kama uongozi bora hakuna ndani ya klabu yako, hata kama unamleta Cristiano Ronaldo na Messi washiriki kwenye hiyo timu, bado atafungwa goli nyingi. Sio, unanielewa vizuri? Yaani mchezaji atakuwa anacheza huku anafikiria mafao yao, mchezaji atakuwa anacheza huku anafikiria mshahara, mchezaji atakuwa anacheza huku anafikiria posho ya kupata kwa siku hiyo. Sasa kama mchezaji anacheza alafu na uongozi au uhakikishi unapata pesa yake kwa wakati, hakuna mchezaji bora atakayecheza katika hiyo timu. Hakuna mchezaji ambaye atakayekupa mafanikio katika timu yako, kwa sababu anafanya kazi, mwisho wa mwezi mshahara anakuwa hana, watoto wanalalamika nyumbani, unakwenda kufanya nini kwenye kazi? Ni bora uache ukawe fundi gereji. Kwa hata wachezaji waliowataja kwa Simba Sports Club ni bora mara 10 wakachukue maguta waendeshe, wende wakawe makuli, wapakie magunia, wapate mishahara kuliko kuichezea Simba Sports Club ambao haiwalipi mshahara.
Ina maana chengine kinachosumbua Simba kwenye ule uongozi kuna shida pia.
Shida iliyokopo ni kubwa. Sawa, shida iliyokopo ni kubwa, na mimi kila siku na wewe nishawahi kukwambia, ili Simba ikae sawa lazima uende akambomoe Mo mwenyewe. Umeelewa vizuri? Mo ndio bosi ambaye ameishi zaidi uswahilini kuliko kuishi uzunguni. Ni bosi ambaye yule muhindi unamjua wewe, ni bosi ambaye ameishi zaidi uswahilini.
yule muhindi,
Yaani tunazungumzia uswahilini kwa Wahaya ndani ndani mule. Wale Wahaya wa shilingi 3,000 tatu kadiri nao sana. Ndio bosi ambaye alikuwa mdomo wake mzito, sisi tunamjua. Bosi ambaye alikuwa hajui hata kumwaproach mwanamke ili akae sawa. Ni bosi ambaye alikuwa anapita kwenye vibanda vya Wahaya, anatoa zile bukta tatu, anamaliza shughuli zake. Bosi ambaye anaishi katika fitna. Bosi ambaye anaishi katika ule uzaramu wa ndani, yani mzaramu aliyepitiliza. Kwa hiyo unapomzungumzia Mo Dewji unazungumzia mzaramu kutoka Chole huko ndani, unazungumzia mzaramu kutoka huko Limbwindini huko ndani, yani mtu ambaye ni muhindi aliyebarikiwa kupewa ngozi, lakini ndani ya moyo wake na roho yake ana ule uzaramu wa ndani uliopitiliza, yani ule wa ndani kabisa, yani uswahili wa kupitiliza kabisa. Na ndio maana leo unamuona anatengeneza fitna za ndani kwa ndani. Matatizo anasababisha yeye ndani ya klabu ya Simba. Shida zinatokea kwake ndani ya uongozi wake. Yaani tunawazungumzia wale bodi ya wadhamini wa klabu. Umeelewa vizuri? Pamoja na Mo mwenyewe. Haweki mzigo, hatoi pesa kwenda kusajili wachezaji. Mwisho wa siku anakwenda kutengeneza fitina, watu wamchukie mzee wa watu Mangungu, wamtie makofi mzee wa watu Mangungu ili yeye aonekane msafi. Mimi nakwambia Mo, Nakwambia na nakunyoshea kidole hata kama umenizidi umri.
Mpe ujumbe.
Issue unaoifanya hiyo, I swear na kwa pia itakurudia.
Ujumbe.
Issue anaoifanya yeye, fitina aliyoitengeneza kwa mashabiki kwenda kumchukia Mangungu. Mangungu ambaye timu ikishinda anasifiwa Mo, timu ikifanya vibaya anachukiwa nani? Mangungu. Hiyo fitina unaoifanya I swear na kwa pia tena kwa mara ya tatu mimi Machiri Yanga, hiyo itakurudia na itakurudia katika mfumo mzuri tu. Alichofanyiwa Mangungu, mimi naamini mashabiki wa Simba sasa hivi hao tunawazungumzia akina Dr. Mo, hao tunawazungumzia akina GB 64, akina Michael Kisugu, tunawazungumzia akina Mzaramo, akina Mzee wa Saluti, Pasi Milioni na wengine wote ambao wewe unawafahamu. Ni watu ambao sasa hivi vichwa vimeshafunguka, wanajua nini ambacho kinaendelea. Sasa hivi wanakwambia kabisa, wenyewe washajua kabisa Mangungu hana shida yoyote. Mchezaji kishafunga, wameshafunga goli mbili, wanarudisha goli mbili. Wewe unataka Mangungu aende akawaambia wachezaji fungeni, aingie uwanjani, kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo hizi zote ni fitna ambazo ameshawahi kuzitengeneza ndugu yetu Mo ili kwenda kuwafitinisha Simba, wanachama wa Simba na mashabiki wa Simba, nguvu yao waende wakaiweke kwa Mangungu na kuanza kumchukia nani? Mangungu. Lengo kuu wanaolitaka, mimi nawaambia mashabiki, Mo anachokitaka yeye, anataka mfumo kama wa Dar es Salaam Young Africans. Umeelewa vizuri? Anataka GSM namna alivyokaa pale juu akamweka Engineer Hersi pale. Umeelewa vizuri? Ndio kitu anachotaka kukitumia bwana Mo, kwamba yeye akae pale amchukue Barbara enda akamweke kwa wanachama, kama yani nafasi ya Mangungu enda akakae nani? Barbara.